Wafanyabiashara wa soko la Moi kaunti ya Bungoma wamelalamikia majanga yanayowakumba mahali pao pa kazi, hali inayochangia biashara kuwa duni. Akizungumza mfanyabiashara wa soko hilo, amesema kuwa matumaini yake kwa serikali ya Bungoma imefifia baada ya kuzinduliwa kwa barabara na kutotekeleza kwa ahadi hiyo.
Kwa majina naitwa Vivian Makokha, mfanyabiashara wa soko ndogo yetu ya Moi, kando ya Moi Primary School na Namachanja Secondary School. Napoongea hivi ni mwezi na zaidi ya mwezi ambapo gavana wetu Mheshimiwa Wycliffe Wangamati alikuja akazindua hii barabara. Kama wafanyabiashara tulifurahia, maana tulijua tutapata afueni katika hii barabara yetu. Akazindua barabara, tukakuwa na matarajio ya kwamba italimwa kwa muda mchache na turudi kama kawaida kwa biashara yetu. Hata nilifikiria kwamba watalima hii barabara kabla shule zifunguliwe, kwa sababu hata ukiona hii njia ndio inapitisha.
Aidha, ameitaka serikali ya kaunti kutekeleza wajibu wake, sababu kuu ikiwa biashara katika soko hilo linazorota kila kukicha.
Sasa naomba tu governor na and your staff, you also consider your people.
Hii njia ndio inapitisha wanafunzi karibu wote ambao wanaingia katika shule ya Moi. Lakini ninashindwa kama ni pesa hazijapatikana, kaunti haijatoa pesa ya kulima barabara, na kama swali ni kama pesa ilitolewa, maana najua ya kwamba barabara izinduliwe lazima pesa zinatoka ndiye izinduliwe. Nashindwa kama ni pesa ilitoka na ikapotea, ama hawajapata kontrakta wa kulima barabara, ama itahesabika ya kwamba gavana alizindua barabara, pesa ikatoka ililimwa na sisi hatujaona na macho. Gavana wetu tunakuomba tafadhali, tungependa hata kama ungetumwagia hii barabara maram, tumwagie maram alafu turudi tukae ama.
Yeah, aende na muda wake. 2022 imefika, siasa inaanza sasa, afanye kazi kwa bidii ili 2022 asimuache nje.
Nikiripotia CGN ni Zeparin Mabele.